Tunazidi kuwajibika kikamilifu. Sisi wanaume tunazidi kutandaza soka. Kuna goli la refari, hamna penalti mchongo, hamna zile wanaita vigoli vile wanasema papatu papatu, magoli yote ya Winome. Kama mnavyoona tuzo za mchezaji bora zinazidi kugawanyika tu, mara kabeba kiungo, mara kabeba beki, mara kabeba striker, mara kabeba mpaka kiongozi wa Yanga. Lakini kule kwao unasikia kila siku mtu hawa hawa, afu magoli yake yote ya penalti. Sasa huo ndio tofauti baina yetu na watoto wa Mudi, na ndio maana sisi katika Tanzania hii hatufanani na timu yoyote. Ukimwona kiumbe yoyote anataka kufanana na sisi, anatulinganisha na sisi, hebu muangalie kichwani mara mbili mbili, unaweza ukakuta fuse kama tano kichwani zimelegea. Kwa hiyo ambiani wale watoto kwamba sisi hakuna mtu wa kufananisha katika Tanzania hii, kwamba kuna bingwa mtetezi ambaye anatetea kombe lako la Golden Denifu, alafu kuna wasindikizaji. Hawa wasindikizaji ambao wanapiga kelele huko mtaani, wafu waliofufuka, waambieni kelele zile zina mwisho wake. Sisi wanaume tunapiga soka. Nyenye mnaona si nyenye mnaona kama mnavyoona walikuwa wanasema wana golikipa wao yule mnamuita Swi Kamala, na nyinyi waandishi wa habari mlivyokuwa mna hamjui kuficha hata yale maneno ya moyoni, mnasema yule golikipa wao ni nini mnamuita nini? Wanasema spider. Sasa mimi nawauliza hivi, kati ya spider na buibui, sasa yule mimi namuona kama ni spider, naye naona kama ni buibui tu, hamna maajabu yoyote ndugu zanguni. Kwa hiyo tuambieni Yanga tunazidi kutetea kombe letu. Kama mnavyoona sasa hivi ni gusa achia tu tukachukue pointi, gusa achia tu tukamdunde, gusa achia tutetee ubingwa tena. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi waambieni sisi hatushindani nao, sisi tunatandaza soka safi. Sasa hivi kitu kinachofuata kwenda kula mazabibu Dodoma huko. Mechi hii imeshaisha. Nilisikia sijui wanakuja sijui Manyapala. Sasa mimi nimeona humo ndani, nimeingia sijamuona Nyapala, mimi nimeona wafungwa tu. Kwa hiyo sisi akija mfungwa tunadunda, akija mwanajeshi tunadunda, akija sijui sungusungu tunadunda. Kwa hiyo huo ndio mwenendo wa ligi kuu. Kwa hiyo kule juu kule wanaume wananichelewesha kwenda kukamata kiti changu tu wale.
Baka amesema kwamba anataka kuchukua kiatu.
Sasa unauliza tena ndugu zanguni, unauliza kuhusu kusema kiatu cha Golden Denif. Unajua kuna kiatu na kuna Golden Denif. Kwa hiyo kiatu cha Golden Denif msimu huu kuna watu hawa, kuna Dube, kuna Baka. Na ndio maana msimu uliopita alichukua Aziz Ki. Msimu huu huku wako hawa wawili, kuna Dube pamoja na Baka. Baka leo katupia ngapi huko? Katupia mbili na ile moja tatu. Huyo beki ujue. Kule kwao kule kuna mtu anapiga penalti. Magoli yote ya Baka hamna penalti. Sijui tunaelewana au faulo mchongo. Yote magoli ya Winoma ya Uyangasule. Uongo ndugu zanguni. Kwa hiyo sisi tunatandaza soka safi. Utakachokipata ni maumivu. Gusa achia tu tukasogelea ubingwa. Mpaka sasa hivi nikiangalia msimamo wa ligi nahisi niko nafasi ya pili. Si ndio hivyo ndugu zanguni? Sasa siku ya Jumatano za juu afu naambieni TFF ni geni kombe langu kabisa. Mimi sina mshindani katika Tanzania. Yoyote ni kanyaga, twende Butua tuondoe, twende tu tukambomoe. Kwa unavyosema ameshinda tano, kwanza tunaangalia kakutana na nani? Kaenda kukutana wala senene waliochoka, ukienda hata kuangalia kwenye msimamo wa ligi anapepea kama kumbikumbi kule chini.
Lakini muulize tano kwa ngapi?
Kwanza hiyo tano unaozungumzia wewe, waambie wanaume ameshinda 4 bila huku.
Kwa ngapi?
Sasa kuna jitu kule limeshinda 5-2. Sasa huku sisi kuna kujumlisha tu, kutoa hamna, ila kule kwao tukienda kuna kujumlisha na kutoa. Kwa hiyo 5 toa 2 zinabaki 3. Sijui naelewana sijui. Yaani huku unajumlisha unapata jawabu 4 bila.
Ndio.
Ila kule kwao ukienda ukijumlisha lazima uweke na kutoa. Kwa hiyo ukienda ukitoa unapata 5-2.
Tatu.
Kwa hiyo ukitoa zile mbili zinabaki ngapi? 3.
Tatu.
Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tunakujumlisha tu. Kwa hiyo waambieni watoto wa Modi, waambieni endelee kushinda vile vigoli vya papatu papatu vile. Sisi tunashinda magoli ya Winome. Wewe unasikia kuna mtu analalamika hapa. Alafu mimi nimekutana na mwanajeshi, yeye anakutana na wale nani wale? Wala senene wale wahaya wale. Kwa hiyo timu yenyewe ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi, yani ipo nafasi ya kutoka chini kule, ya kwanza yeye wa pili. Tena kawekewa danger nyekundu. Kwa hiyo muda wowote anajifia. Mimi sijawahi kumuona mtu anatoka anapiga kila anasema nimetoka kumbomoa mtu uko ndani unakuja kuangalia chumba cha mochwari. Kwa hiyo mtoto wa Mudi juzi jana kapiga wa marehemu Jokofu kapiga. Kwa hiyo unaona huo ndio tofauti. Kaka. Moto wa Yanga. Yani ule moto sisi tangia tulivyoanza ligi ya mabingwa tulipokuwa wanadunda dunda watu tano kule. Moto tusema kuna watu wale watoto wa Mudi na wale Azam FC wafunga madishi wale washirikiana kutulogea timu yetu. Maadam tumelikimbia lile uwanja. Sasa hapa KMC yeye ndio kuja kutangaza mzunguko wa pili utakapoanza mtoto wa Mudi tarehe ngapi? Itakuwa kwa mwezi wa kwanza kwenye tarehe za mwanzoni mwanzoni. Na kuja na mbomoa anatangaza ubingwa hapo hapo. Kule alikotoroga wale nani Azam FC kwa wafunga madishi. Maadam tutakimbia ule uwanja ule. Angalia kwanza uwanja wa KMC unazungukwa na baraka. Angalia kuna kanisa, kuna kanisa. Kwa hiyo unaona jinsi gani uwanja.